Mama.
Mganga Matogoro, nimerudi tena. Kwanza kabisa nashukuru, maana dawa ulizonipa zimefanikiwa kumwangusha mzee Gabriel Gamba. Sasa nimerudi kwa ajili ya huyo kijana wake Derki, ni msumbufu sana kwangu. Mi naomba leo nipe dawa tuweze kumuangamiza ama kumuondoa pale ndani atoke, ili mi nibaki kuwa mlisi wa zile mali.
Nilijua tu mtu yeyote anayefika kwa mganga Matogoro huwa hatoki kapa. Hiyo kazi ni ndogo sana kwangu. Kama nimeweza kumwangusha hiyo kigogo, sishindi huyu ndama. Sasa mama, ondoa shaka. Nitakupatia dawa. Utakwenda mpaka pale sebleni, utapulizia kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Ukinuia uiombe mizimu ya kwa babako na kwa mamako, majini kutoka bahari ya Shamu, bahari ya Hindi na pande zote za dunia. Na imani utafanikisha. Umenielewa mama?
Ndio, nimekuelewa mganga.
Ondoa shaka kabisa kwa Matogoro. Halafu huyo Deriki ni mtoto mdogo sana kwangu. Nitakupatia hiyo dawa na imani utafanikisha na utarudi kunishukuru. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Shika hii dawa. Shika mama, usiniogope. Hiyo utakwenda mpaka pale sebleni. Utafanya maagizo kama nilivyokuagiza. Tumeelewana?
Ndio, nimekuelewa.
Simama mama uende. Ukipata tatizo lingine naomba urudi, hata usione shaka kabisa. Tumeelewana mama?
Sawa sawa.
Nilijua tu utafanikisha.
Oh, oh, kisasi. Oh, oh, kisasi.
Mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, nawaita kwenye hii nyumba. Majini kutoka bahari ya Hindi, majini kutoka bahari ya Shamu, nawaita. Vibongo vyote, majini, mapepo, nawaita kwenye hii nyumba. Nawaomba mizimu ya mababu, mabibi, mje mnisaidie. Nataka vituko viendelee kwenye hii nyumba. Watu wasilale, watu wasisinzie, watu wasifurahie kabisa katika hii nyumba. Fanyeni vituko vyote, mizimu yote ninawaita, ya mabibi zangu, mababu zangu, ninawaita mje kwenye hii nyumba, mnisaidie. Majini yote ninawaita kutoka kwa kuzimu, mje mfanye vituko, vibwengo vyote muhamie kwenye hii nyumba. Muwape shughuli hawa watu wahame kwenye hii nyumba, waniachie hii nyumba. Hii nyumba ni ya mume wangu. Nahitaji urithi wangu.
Hasa nikianza na huyu Derek. Derek ndio msumbufu. Derek ndio kivuruge. Yaani asisinzie, hangaishwe, apate tabu, apate tabu mpaka akimbie mwenyewe kwenye hii nyumba, akifuatiwa na Maizi na wengine wote wasumbufu kwenye hii nyumba, waondoke, waniachie hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu. Mali zote waziache mikononi mwangu.
Maumivu moyoni yanaumiza, nina uchungu rohoni wa kulipiza, kulipiza. Nina kiu ya kisasi, nina kiu ya kisasi.
Kumbe na huyu mama ana mpango wake wa siri wa kuzimiliki hizi mali. Sasa na yeye amenunua kesi mpya. Nitadili naye kwanza, alafu wengine watafuata. Hakika sitamwacha salama.
Mimi sielewi mchezo kabisa ujue. Inakuwaje?
Shida gani mzee? Kwa hiyo siku hizi umeanza kucheza michezo ya sahani, kupanga sahani kwenye meza. Hivi chai bado?
Sijui nini kinachoendelea. Derek, kwa macho yangu mimi mwenyewe kitendo cha kufunua hapa nikakuta vitumbua vinne, kitendo cha kuna sekunde ya kwanza ya pili sioni kitu chochote. Sasa najiuliza ni kitu gani kilichotokea? Upepo, kimbunga, ni mtu gani aliyetokea ndani ya sekunde tatu kapoteza vitumbua bana?
Hebu nisikilize bro. Wewe.
Inawezekana?
Usinichezee. Yaani wanatenga vitumbua hapa kabisa ili mimi ninywe chai. Wewe unalamba vyote fi, alafu unasingizia vimepotea. Kuna miujiza gani huko?
Sikiza dogo, ninachokwambia niamini mimi. Mimi siwezi nikaa vitumbua hapa vilikuwepo vinne. Mimi naweza kumeza vitumbua vinne. Cha ajabu kitendo cha kunawa hapa kugeuka sioni vitumbua. Najiuliza upepo gani, kimbunga gani, kitu gani chochote kilichotokea ndani ya sekunde kadhaa sioni vitumbua. Nachanganyikiwa.
Hebu nisikilize bro. Mimi juzi juzi hapa nimetoka kukuambia kwamba kuna mauzauza kwenye hii nyumba. Mimi juzi hapa nimetoka kuona mtu anatoka ukutani anapita. Anatoka mlangoni anarudi. Nikakwambia ukasema hilo jambo haliwezi likakutokea wewe. Sasa wewe unaniambiaje mambo ya vitumbua yanapotea hivi hivi asubuhi hii watu tunataka kunywa chai, vitumbua vinapoteaje mzee?
Derek, kitu kinachoniuma nafikiri unafahamu namna gani napenda vitumbua mimi. Sasa haya mauzauza mpaka kwenye chakula ndugu yangu.
Hapo nahisi umeanza kuiona picha. Na hili ni pepo njaa limeanza kuingia, linaramba, linatufieremba. Huyu mtu akuta na mchele haupo na nini, watu wanapika walikuta wali haupo ndani, tunakufa njaa humu ndani.
Mimi siwezi nikakubali upuuzi. Hata siku na hii siwezi. Siwezi nikakubali na upumbavu gani huo, eh? Yaani mimi nishinde njaa na kitu chakula ni bora hata basi nisingekiona chakula. Nimekiona ninavyopenda vitumbua mimi inaniuma. Si bora watutishe tushashiba. Lakini sasa wanatutisha hatujala ndo kwanza asubuhi kuna kucha sasa hizi.
Wanakulisha njaa kwanza ili wakuue vizuri, kwa sababu mimi nikiwaambia mnakuwa wabishi. Hata huyu mchungaji aliyekuja juzi huyu ameomba, lakini mimi sioni mabadiliko maizi.
Ah, hilo mimi sikubali. Hii mimi sikubali. Hivi kweli kweli hamna kitu.
Tukanywe tu hata chai, maana kama vitumbua ndio hivyo.
Ah, mimi sina. Nini tena?
Hadi chai hamna mzee.
Semaje kweli?
Hivyo Maya ameandaa chai. Wewe Maya, wewe Maya. Kwa sababu haiwezekani.
Oh, oh,
Wewe mama, nakupa onyo kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Acha kabisa mpango wako wa kujimilikisha mali ambazo sio zako. Hizo mali ni za kwangu na ni haki yangu. Hiyo ni amri. Tofauti na hapo nitakumaliza wewe na huyo mganga wako.
Hivi ni ndoto? Mbona inatisha hivi? Ni sauti ya kike. Ni nani? Ni nani huyo ananizuia nisitimize mpango wangu? Ananionya niache huu mpango. Huyu ni nani? Ngoja kukuche kwanza. Tujue nini cha kufanya.
Mimi sijaenda kwenye nyumba ile. Sijui sikurudi tena. Sikurudi tena.
Kuna kazi nataka nikupatie na sihitaji mtu muoga kabisa.
Kazi. Kazi gani tena madam sasa?
Nataka umfuatilie yule mama kila sehemu anaoenda, kila anachokifanya, taarifa zote nataka uniletee.
Mama yupi?
Yule ambaye alikutuma kufanya upumbavu ndani ya ile nyumba.
Yeah, you make sense. Yeah, ingia make sense here.
Unabishana na mimi?
Mimi sijabishana, lakini yule mama ni hatari. Unaona ile pikipiki? Kaniajiri yeye. Lakini muogopa sana madam, ana roho mbaya, ana roho ya hivi. Asija kani.
Utafanya kazi ambayo nimekutuma ama la?
Lakini madamu, ile kazi ni ngumu. Yataka moyo, ile kazi ni ngumu yafika hapo.
Naona umesahau nilichokufanya.
Ngoja nikaze kiume. Haya. Hapo sawa. Nimekubali, lakini madam, hata kauchai kidogo. Ile na mimi niwe napaa kama wewe. Unaonaje? Ile na mimi.
Acha ujinga. Fanya kazi ambayo nimekuagiza na nahitaji taarifa zote kwa wakati.
Ndiyo mama, bila shaka umekuja kunishukuru kwa kazi kubwa niliyoifanya.
Hapana mganga Matogoro. Kuna jambo linanitatiza. Usiku wa jana nimeota ndoto. Ni ndoto ya ajabu sana. Nimeogopa.
Ndoto yenyewe inanihusu mimi kwamba ninapewa onyo kwamba niachane na mali ninazozipigania za mzee Gabriel. Ilikuwa ni sauti ya kike ikinionya niache huu mchezo ninaofanya, la sivyo ataniangamiza. Sasa mganga, napata wasiwasi, sijui ni mawenge yangu.
Nani huyo anaopita kwenye njia zangu tena mimi?
Mganga, hebu naomba ufanye kitu nisaidie, sielewi.
Mama, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi ni mganga Matogoro. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kupita kwenye anga zangu mimi na akafanikiwa. Sasa basi, ondoa shaka lolote lile. We mama,
Mganga, mbona unashtuka?
una vita kubwa sana. Tena una vita kweli kweli.
Vita?
Kwenye nyumba yako humo kuna mtu hatari sana, na anazipigania hizo mali tofauti kabisa na unavyozipigania wewe. Yeye ndio mmiliki halali wa hizo mali
Ni nani mganga? Naweza nikamjua?
na ana nguvu kubwa sana. Nimeshindwa kuona mpaka kwenye TV yangu. Sasa basi mama, mambo yamekuwa magumu mno. Hii vita ni kubwa mno, na ukicheza kidogo tu unapotea hadi wewe. Mama, siwezi nikakuongopea mama yangu. Hii vita ni ngumu mno kiasi kwamba hata mimi nataka kuikimbia.
Hapana mganga Matogoro, usifanye hivyo. Fanya kitu uweze kunisaidia. Mganga Matogoro.
Nakuomba uondoke. Nakuomba uondoke mama.
Hapana, fanya.
Utarudi siku nyingine. Utarudi siku nyingine. Ondoka mama, ondoka.
Maumivu moyoni yanaumiza, nina uchungu rohoni wa kulipiza, kulipiza. Nina kiu ya kisasi, nina kiu ya kisasi. Oh, oh, kisasi. Oh, oh, kisasi. Nitasimama tena, nitainuka.
Kwenye nyumba yako humo kuna mtu hatari sana, na anazipigania hizo mali tofauti kabisa na unavyozipigania wewe. Yeye ndio mmiliki halali wa hizo mali. Hii vita ni kubwa mno, na ukicheza kidogo tu unapotea hadi wewe.
Maana kila baya litalipwa.
Hivi huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani anayefuatilia nyayo zangu? Yaani mpaka mganga Matogoro ameogopa, ameshtuka. Ni Derek? Hapana. Ni Maizi? Hapana.
Huyu mtu ni nani basi? Ndiyo mkuu. Sawa. Nimekuelewa mkuu. Sawa, nitakuwa hapo muda sio mrefu.
Nitasimama tena, simama, simama, simama. Nitainuka tena, simama, simama, simama. Nina kiu ya kisasi, nina kiu.
Mkuu, nimefika.
Loisi,
Ndiyo mkuu.
ni muda mrefu sasa tangu nikupe hiyo kazi kuifanya, lakini mpaka sasa sijapata majibu ya aina yoyote yale. Ama imekushinda?
Hapana mkuu, kazi haijanishinda na kwa kiasi fulani nimefanikiwa. Nimefanikiwa kumwangusha mzee Gabriel Gamba.
Una uhakika wewe ndio uliyemuua mzee Gabriel Gamba?
Ndiyo mkuu, nina uhakika mganga wangu alinisaidia.
Loisi, hongera. Japo siamini kama ndiyo wewe uliyefanikisha kumuua mzee Gabriel Gamba. Anyway, kazi hii inakamilika lini?
Mkuu, naomba unipe muda kidogo, maana kuna mtu naona anajaribu kunipinga, ila nitajitahidi.
Mtu anajaribu kukupinga na kazi nimekuagiza mimi.
Ndiyo mkuu.
Mimi nadhani unanijua vizuri. Unanifahamu vizuri Loisi. Mbona unashindwa kutekeleza maagizo yangu? Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Sawa mkuu.
Jitahidi kazi ikamilike kwa muda mwafaka.
Sawa mkuu, nitajitahidi na nitakuwa makini.
Sihitaji kukuuliza tena.
Sawa mkuu.
Tulia.
Na wewe unakuja bila taarifa ndugu yangu. Utakuja unitoe roho kwa kweli.
Natumaini umepata chochote kuhusu yule mama.
Ehe. Huyo mama niliwaona, kweli niliwaona. Wao kwenye msitu na umesimama na mwanaume. Kwa macho yangu mawili nikawashuhudia. Yaani afu unaonekana huyu mama ana madili sana. Afu unaona kama kweli ni songo. Ila sasa maongezi yao sikuwasikia.
Je, huyo mwanaume ulimfahamu?
Sikufahamu, nilikuwa mbali kidogo, si niliogopa mama, namuogopa sana yule. Asije akaniona. Sasa unachikia nini?
Asante kwa uaminifu wako. Nimeona uaminifu wako. Ila na kazi na wewe. Tena kazi kubwa sana.
Hii ni kazi kweli. Kama tunatoa kwenye watu yani watu kukutuma kushirikisha watu kazi zake, tunaanza kushirikisha na majini. Si ni ngondo hii. Ngoja mimi niende. Sisi nikabadilikiwa hapa.
Chungu rohoni wa kulipiza, kulipiza. Nina kiu ya kisasi, nina kiu ya kisasi.